Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa elimu ya mitishamba, bado tunaendelea tena maswali mazuri kabisa ya tiba za asili, lakini leo kwa muda huu nimeamua kuletea somo hili. Kuna baadhi ya watu wanalalamika sana miguu yao inakuwa na ganzi. Kuna baadhi ya watu wanalalamika sana miili yao inakuwa na ganzi. Kuna wengine wanakuwa na ganzi katika mikono humu, kuna wengine wanakuwa na ganzi kwenye miguu, wengine wanakuwa na ganzi kwenye nyayo za miguu, wengine wanakuwa na ganzi kwenye kisigino na kadhalika. Ndugu zangu, dawa zipo nyingi sana za watu ambao wenye ganzi, lakini kuna ndugu zetu wengine baadhi ambao hao ndugu zetu kwa sasa wamelala vitandani, wana miaka 2, miaka 3, miaka 5, mwaka mmoja, miezi, siku. Kama unatembea, unajiona unatembea vizuri katika ardhi, una shida yoyote, una changamoto yoyote ya ganzi, basi kuna mtu muda huu ganzi inamsumbua. Mwenyezi Mungu, kwa jambo la kwanza, tuombe Mwenyezi Mungu awaponeshe wale watu ambao wenye kusumbua na ganzi, lakini Mwenyezi Mungu pia tujalie na sisi atuepushe na maradhi ya ganzi, kwa sababu ni miongoni mwa maradhi ambayo yanafedhehesha. Sasa basi, nimekuja kuwaletea faida hizi dawa ambazo dawa hizi unapaswa wewe ambaye unauguza mgonjwa ambaye mwenye ganzi, au wewe ambaye unaumwa ugonjwa wenye ganzi, au wewe ambaye miguu yako imevimba sana, au wewe ambaye miguu yako inakuuma sana, au wewe ambaye miguu yako inawaka moto, basi tumia dawa hizi insha Allah. Muombe Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, hii ni sadaka. Tumeamua kuelezea hizi sadaka ili mwisho wa siku utumie ukiwa nyumbani kwako. Toka mwenyewe kanunue dawa katika duka la dawa za asili. Baada ya kununua hizi dawa, tengeneza dawa wewe mwenyewe. Usinipimie hata shilingi 10, katengeneze dawa wewe mwenyewe utumie insha Allah. Muombe Mwenyezi Mungu, jichue katika mwili wako, jichue katika tatizo lako. Huenda insha Allah kwa idhini yake Allah anapopenda utapona kaka yangu, utapona dada yangu, utapona mama yangu, utapona baba yangu, wajomba zangu, kaka zangu, wadogo zangu, huenda kapona. Lakini usikae tu kwa sababu ganzi na kusumbua, una cha kufanya, umekaa tu. Hapana, itazidi kushamiri katika mwili wako, itashamiri, itapanda, itapanda. Mwisho wa siku utakuwa ni mwenye kupata madhara makubwa zaidi kwa kupata ulemavu, ima mguu ukaparalyze zaidi, mkono ukaparalyze, au kiuno ukaparalyze, au nyonga ukaparalyze. Mwisho wa siku kazi zako za kawaida utashindwa kuzifanya kutokana na mazingira ambayo yaliyokukuta kwa kuchelewa kutumia dawa. Kumbuka hizi ganzi, jambo la kwanza tufahamu ganzi zipo za aina ngapi. Hizi ganzi zipo za aina nyingi sana, lakini nitaelezea katika pande kuu mbili. Kuna ganzi ambayo inatokana na miili kwa mikubwa, kama miili yangu, umri wangu, miili kwa mikubwa, hasa hasa kama ufanye mazoezi, hasa hasa kama unakula lakini mwili wako ushughulishi kwa kutoa jasho, au mwili wako ushughulishi kwa kufanya kazi ngumu ngumu ambazo zenye kutoa sumu katika mwili, au pia mwili wako unakuwa unaujaza makemikali mengi katika mwili wako kwa kunywa Maazam Energy, kwa kula vyakula yenye mafuta sana, kwa kula vitu ambavyo ni hatarishi kwa ajili ya afya yako, sukari nyingi, basi mwisho wa siku utakuja kupata maradhi mengi sana katika mwili wako, hasa sisi wenye miili minene, kwa sababu ukila vyakula ambavyo vyenye mafuta mengi unajaza mafuta katika mwili wako. Ukila vyakula ambavyo vyenye sukari nyingi au ukapendelea sana kula vitu vyenye sukari nyingi, unajaza sukari nyingi katika mwili wako, ambazo ni sukari ambazo ni artificial. Lakini isitoshe ukila vitu ambavyo jamii ya soda, mfano ukawa unakunywa soda au energy, ukawa unapendelea kula mara kwa mara, basi kuna kemikali ambazo unaziingiza ndani ya mwili, na hizo kemikali zinaenda kuua baadhi ya kinga zako za mwili. Mwisho wa siku unajikuta unapata madhara katika mwili wako kwa kupata maradhi ya shambulio la moyo, kwa kupata maradhi ya kisukari, kwa kupata maradhi ya kansa, kwa kupata maradhi kadha wa kadha wa kadha. Mwenyezi Mungu atusaidie, Mwenyezi Mungu atuponeshe, Mwenyezi Mungu atulinde. Lakini pia tuchukue tahadhari kwa kufanya mazoezi, lakini wakati huo huo tupunguze kula vyakula hatarishi, lakini pia wakati huo huo tufanye kujichua miili yetu na kufanya yale ambayo yenye kufanya mwili uwe kwenye kinga. Sasa basi, wewe ambaye mwenye kusumbua na tatizo hilo ambalo la ganzi, ninachokuomba tafuta mafuta haya aina 7. Tafuta mafuta haya aina 7, tafuta na dawa hizi nitazozielezea hapa, uchanganye pamoja, kisha baada ya hapo utumie.
Kwa wewe ambaye mwenye ganzi inatokana na tatizo hili la kimaumbile. Lakini isitoshe kuna aina ya pili ambayo inapelekea ganzi, ukiacha masuala ya mavyakula manini na nini. Aina ya pili ya ganzi ni masuala ya sihiri. Sihiri tunakusudia hapo ni uchawi. Uchawi tunasema kwamba ni kitu cha hatari sana, na wale ashabu sihiri ambao ni wachawi, mara nyingi hawa watu huwa hawachokozwi. Kwa maana wewe sio kama mchokozi ndio akuroge, hapana. Inawezekana hujamchokoza, unacheka naye na furahi naye, anakuja anakuloga tu, lengo akuumize, akuona unaporomoka, akuona unateseka, basi ajisikia raha. Kwa sababu gani? Wameshafanya mikataba na sheitani. Sasa kuna sihiri zingine ambazo watu wanakanyaga miguu hii huwa inapata sihiri. Ukiona miguu yako inakusumbua au umepata kidonda kwenye mguu wako, mguu ambao ulipata kidonda, baada ya muda ima labda umeteleza majikwaa, lakini ghafla mguu unaanza kupata wasiwasi, kama unaoza mara vidonda vya ajabu ajabu, ukaenda hospitali ugonjwa huonekani, basi ndugu yangu, rejea katika upande wa pili kwa watabibu, tafuta tabibu aliyekuwa mzuri unayemfahamu. Basi baada ya hapo mwambie akutengenezee dawa upate kutumia dawa ambazo za kujiepusha na hiyo sihiri. Kwa maana muda mwingine watu wanatega vitu vyao njia panda, wanatega vitu vyao sehemu tofauti tofauti tofauti. Ukikanyaga ukikukumba kitakuletea madhara makubwa zaidi. Sawa? Sasa basi, kwa mtu ambaye ganzi yake inamsumbua sana, tafuta hizi dawa. Jambo la kwanza, tafuta mafuta ya tini. Mafuta ya tini wengi wetu tulikuwa tunafahamu, eh? Tafuta mafuta ya tini. Baada ya mafuta ya tini, tafuta mafuta mzeituni mawili hayo. Baada ya mafuta ya mzeituni, tafuta mafuta ya mkunazi. Baada ya mafuta ya mkunazi, tafuta mafuta ambayo ni ya mvuje. Sawa? Baada ya mafuta ya mvuje, tafuta mafuta, upate mafuta ambayo ni habati sauda, yanakuwa matano hayo mafuta habati sauda. Baada ya mafuta habati sauda, tafuta mafuta ambayo ni, chukua haya mafuta ambayo ni ya miski, ambayo yanakuwa ni mafuta hayo yanakuwa ni mafuta ya sita. Na mafuta ya saba na ya mwisho, tafuta mafuta ya kitunguu swaumu, garlic oil. Sawa? Unapata mafuta ya kitunguu swaumu, utamix yote kwa pamoja ya mafuta. Mafuta ya mzaituni, mafuta ya tini, mafuta ya mkunazi, mafuta ya kitunguu swaumu, mafuta ya habati sauda, mafuta ya miski, pamoja na mafuta ya nini tumesema mwisho, pamoja na mafuta ya tini. Sawa? Nadhani nimetaja mafuta ya saba mara ya kwanza. Sasa utapokuwa umeshapata mafuta hayo yote, yachanganye pamoja upate ujazo huo mmoja. Baada ya kuchanganya ukapata mjazo mmoja, kuna dawa ya pili za unga unga lakini unatakiwa usipate pia. Dawa hiyo, chukua alititi kikopo kimoja, lakini isitoshe chukua alimiti vikopo viwili, lakini isitoshe chukua alikizamda vikopo viwili, vitakuwa vikopo vitano hivyo, sawa. Lakini na dawa ya mwisho kabisa kuchanganyia katika dawa hiyo ambazo ni za kuchua, mwambie akupatie karafuu maiti. Karafuu maiti huwa wanakuwa ni vidonge vidogo dogo hivi vyeupe vyeupe. Hasa vile chukua vilikuwa vinne, kibando kimoja chenye vinne unachukua. Hii alimiti, alikizamda pamoja na hii karafuu maiti utamungunya mungunya mule utatia, lakini harimiti utaitwanga twanga utatia, alikizamda utatwanga twanga utatia, lakini hii alititi ni ya unga, itabidi kikopo kizima utatia mule, kisha utachanganya sana, changanya sana. Changanya, hakikisha unachanganya mpaka inachanganyika vizuri kabisa. Then baada ya kuchanganyika vizuri, kinachofuata baada ya hapo itakuwa dawa ya kuchua tayari ishakamilika. Lakini bado jambo moja tu, kwa sababu haya magonjwa ya kuchuachua au magonjwa ambayo ni ya ganzi, wakati mwingine huwa ni sihiri. Tunasema mtu kaingia uchawi, kakutupia uchawi au mdudu. Sasa inapendeza zaidi unapotengeneza dawa hii ya kuchua, basi ukamilishe na dua. Kinachotakiwa baada ya kumesha hii dawa yako, utakaa chini utaisomea dua. Na dua zipo za aina nyingi. Kuna ayatu ruqya zipo nyingi, lakini kuna ayatu shifa zipo nyingi, simuelewa. Lakini pia kuna ayatul kharbi zipo nyingi, alafu kuna ayatul khifdhi zipo nyingi. Ndugu zangu, tunaposema ayatu shifa ni zile aya zenye ponyo, lakini tunaposema ayatul kharbi ni zile aya za kupiga uadui. Kama uadui ushaingia ndani ya mwili, sasa unapoisomea unapokaa, yani unapiga ule uadui. Kama kuna mdudu kakukumba ndani ya mwili wako, wewe unapiga ule uadui ambao upo ndani ya mwili wako. Lakini isitoshe kuna hii ayatul khifdhi ni zile aya ambazo za kumwomba Mwenyezi Mungu Akuhifadhi baada ya uadui kuondoka, basi Mwenyezi Mungu akuhifadhi mwili wako. Baada ya hapo sheitani asije tena akurudia, au kama ni sihiri basi itoke isirudi tena, sawa. Lakini pia kuna ayatu ruqya sharia, ni aya ya zinguo au ponyo, ambazo hii inakuwa ni ruqya sharia, inakuwa ponyo ambalo maalum kwa ajili ya kutoa zinguo, yani kuondoa ubaya katika mwili wako. Hii ni ruqya ya kisheria ambayo ni Qur'ani tupu. Tukianza hii ruqya sharia ni Qur'ani tupu, tukisema ayatul hifdhi ni Qur'ani tupu, tukisema ayatul qalbi ni Qur'ani tupu, tukisema ayatul shifai ni Qur'ani tupu. Kwa hiyo zote hizi ni Qur'ani, hakuna sihiri ambayo tumeichanganya hapo. Labda sema tumefanya masuala ya majini mashaitani, hakuna sihiri wala kuna mashaitani. Hii yote ni dua ambayo kwa mujibu wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumefundishwa, na hii zote ni aya katika Qur'ani. Hakuna si tawakkali ya khudami, hakuna umo, sawa? Hakuna tawakkali yani shaitani, yani hamna kitu kama hicho. Sisi tunatawakal, tushaambiwa bismillah tawakkaltu ala Allah, sisi tunamtawakkal Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna si tawakkal ya khudami, si cheketu, si bedui, si hapana kitu kama hicho. Sisi tunamtawakkal Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa kina Masai, kina bedui kwa wengine, sisi tunamtawakkal Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ikumbuke ya kwamba wakati unasoma hizi dua, tia nia kwamba ya Rabbi, nakuomba nasomea dua haya mafuta na mgonjwa wangu, ya Rabbi nakuomba msaidie maradhi yake apate kupona. Kama ni sheitani, ya Rabbi namkabidhi kwako huyu mgonjwa, sheitani apate kutoka. Hizi dawa ni kama sababu. Kama ni sihiri, ya Rabbi namkabidhi kwako mgonjwa huyu, basi uchawi huu upate kumtoka kwa uwezo wako Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dawa ni kama sababu. Lakini kama ni maradhi ya kimaumbile, ya Rabbi namkabidhi kwako mgonjwa huyu, Mwenyezi Mungu mwenye kujua nini ambacho huyu mgonjwa anacho, naomba msaidie. Kisha baada ya hapo, Mwenyezi Mungu nakuomba unikinge na mimi nitakayemchua huyu mgonjwa, hichi kitu kibaya kisitokee kija kwako mimi, kwa sababu tunafahamu kuna watu wengi ambao walikuwa wanachua watu, baadaye nao wakapata madhara yale yale, au wanamchua mgonjwa muda huo tu, umedondoka wewe, unarudi nyumbani ugonjwa unakupata wewe, yanakuwa ni mashaitani. Kuna vita kubwa sana, wengi hawajui, ambao nyinyi ambao mashehe au tabibu wamfuatani kwenu kwa ajili ya tiba, afu kama na tamaa. Hapana, wale ukiona mtu anaja kwako kukuchua, mshukuru sana. Kuna vita kubwa sana baina ya yule mchuaji na kile ambacho kipo ndani ya mwili ya yule mgonjwa. Watu wengi wanapata madhara na maradhi kupitia kuwachua watu. Ni kuombe tu kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Kumbuka tunaelezea hizi ni kama faida, tunaelekezana baadhi ya vitu, na hii imetoa ni sadaka. Leo nipo hai, kesho nitakuwa sipo duniani. Kwa hii ni sadaka najielezea kwa mtu mwenye kufahamu atafute hivi vitu. Kama na mgonjwa wako mtibie, kama na mgonjwa sehemu ndugu yako basi mtibie, kama anapata mgonjwa sehemu kamtibie, kwa sababu najua wengi mnanifuatilia, wengine ni watabibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.